Mimi ninataka kodi yangu. Nimekwambia nenda ukalipie kwenye dirisha hilo, wewe unalikataa. Kwamba bwana, si kuna kodi zangu? Sawa. Wote tunakubaliana kwamba mnatakiwa kulipa kodi. Nimekwambia sasa mimi kalipe kwenye dirisha lile. Unasema a, hili dirisha siendi. Sasa lakini ndio dirisha langu la kupokea kodi yangu. TRA wamechagua kwamba dirisha lao ni hili, tena nyumba nzuri tu ina vioo, mlango mzuri, kwamba hili ndio dirisha letu, ninyi mnakataa, hatutaki kuingia kwenye dirisha hili. Kuna nini humo? Hakuna simba, hakuna nini. Vijana wenyewe wanao operate pale, vijana wadogo wadogo tu, kwamba jamani, sisi dirisha letu la kulipia ni hili. Na hii ni sababu za msingi tu. Mtu anaponunua vocha mahali popote, tayari ameshalipia VAT. Anapofanya transaction yoyote hata ya kutuma hela, yule mteja wa kawaida maskini yule ameshalipia VAT. Sasa anakupa wewe, unakaa na hiyo VAT ya serikali mpaka utakapoamua wewe kulipa. Sasa siku za nyuma tulikuwa hatujapata hilo dirisha la kulipia. Dirisha liko hapa.
Bado tupo nyuma, tunahitaji kusonga.